Farida, tumekuwa tukienda katika mtaa tofauti tofauti tukijaribu kuongea na vijana kujua ni jinsi gani wanaweza jihusisha kwa mambo na amani na usalama.
Na
Na kuna mbinu tofauti tofauti za kuhusisha vijana kama vile sports.
wanaweza tumia sanaa pia
Naam, elimu ile ya shuleni na elimu nje ya darasa.
nje ya darasa.
Naam. Kwa hivyo leo tuko hapa Fort Jesus ambayo ni Old Town Mombasa, na tunataka kuongea na vijana ambao wana
Wanatoka katika kikundi kinachojiita Old Town Sport for Development. Wanatumia mchezo wa soka, wengine wanauita football. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema kandanda. Wanatumia mchezo huo ili kuempower vijana wasikuwe wanajihusisha na mambo ya utovu wa usalama, na sports hiyo pia inasaidia kusukuma ili gurudumu la amani na usalama katika mtaa wa Old Town.
Itakuwa poa kusikia vile wanatumia sports kwa sababu Old Town imekuwa very rampant na mambo na usalama na mambo ya magengi.
Usalama
Kwa hivyo itakuwa poa kujua vijana hawa ni jinsi gani wanaepuka uhalifu kupitia mchezo.
kupitia mchezo wa kandanda.
Kabisa.
So mi naitwa Farida Ali, tutakuwa pamoja katika hii session ya leo.
Karibuni. Na mimi naitwa Wevin Muganda.
Okay, so tuko ndani ya Old Town, tumekutana na vijana wa Old Town Sports for Development, kikundi cha vijana ambacho kinatumia mchezo wa football kuempower vijana. Mimi ni Farida Ali, tutakuwa pamoja kwa hii session. Wacha nimpishe Yusuf aongelee kuhusu Old Town Sports for Development.
Kwa majina naitwa Yusuf Mohamed, najulikana kwa umaarufu Coach Ndere. Mi ndio founder wa Old Town Sports for Development. Nilianzisha mwaka wa 2016. Chanzo cha kuanzilisha hicho nilikuwa ni kuhusiana na mambo ya mihadarati yameingia mji wetu, so nikaona ni vizuri nihusishe sports kuua hiyo janga hilo la mihadarati, na nimekuja na nguzo nne za kuweza kudeal na mihadarati, moja ikiwa ni God, parents, education, then sports. So tuna use sports ku create awareness kwa vijana kuwa God fearing na pia kuheshimu wazazi na pia kujua umuhimu wa elimu, then tunaingia kwa sports. Kwa sababu gani nimefanya hivyo? Na deal na vijana wa chini ya umri wa miaka 18 kwa sababu ni mashirika mingi yanahusiana na mambo ya mayouth. Youth ni 18 to 35.
35.
So wanasahau wale wa 14 to 18 ama 13 to 18 ambao hao sasa wao wakiwangoja wafike 18 washaharibika.
Yaani hiyo ukisema unawafundisha life skills through sports, yani a practical example inaweza kuwa nini? Yani wanacheza alafu mnakaa baadaye mnaongelea ama ina yani hizo life skills na hizo values mnawapatia, mnawafundisha kivipi?
Inawiana vipi sports na hizo life skills?
Okay, on matters of teamwork iko inaeleweka ni kwamba wana work together. So teamwork on discipline terms ni kumheshimu mwenzako, kuheshimu mkufunzi ambaye ni coach, kumheshimu referee ni kitu muhimu. Hiyo ni upande wa discipline. Upande wa responsibility ni kama mko training hivi, unahakikisha kuwa zile vitu facilities wao ndo wanashughulika. Kama mkiwa kwa game, wao ndo watafunga neti, watayarishe ile sehemu, wao ndo watachora kiwanja vijana wenyewe. So unawafundisha responsibility kuwa they own the thing, na hatutumii kitu yote ya kuhusiana na pesa, kwa sababu mtoto atakuja kuwa akicheza analipwa, akifanya hivi analipwa. So tunaondoa kitu ya kulipana, tunaweka responsibility, kwa sababu na feel kuwa kuna mayouth wengi sahii hawafanyi kitu mpaka walipwe.
Na kwanza hiyo mambo na kuendeleza vijana na kuwapatia pesa, huwa naona ni kama ni same na what politicians do.
Kweli.
Manake siku nyingine atapewa pesa na mtu mwingine aambiwe fanya hii ambayo itakuwa ni kitu mbaya, atakuwa yuweza chukua, manake amezoea ile kupewa hiyo pesa kidogo kidogo.
Kupewa pesa.
Na since Old Town Sports for Development ianze, mmefanya kazi na vijana wangapi? Because najua pia katika Old Town kuna vijana wengi ambao wako na ile nia ya kucheza football. In fact, I think the best footballers wanatoka huku. Na pia at the same time imesemwa sana kwa mambo na uhalifu, Na vikundi vibaya, the gang groups. So mmefanya na vijana wangapi na mmetumiaje sports kuimarisha amani katika sehemu yenu?
Kwanza sisi ukisema ni vijana wangapi ni wengi tu, kwa sababu kuna ligi za categories tofauti. Kuna under 13, kuna under 15 na kuna under 17, of which all wako na ziko 8 teams na wako na registered 20 players, 20 kids hao ambao ndo players. So roughly ni kama watoto tuseme kwa kila group, kila category ina watoto ambao wana fit hapo ni watoto almost 120 hao, unaona, kwa kila group. So ni watoto wengi, roughly waweza sema ni watoto kama 360 hivi, unaona.
360.
Every league.
Every league category tofauti na watoto
Category 120 120
Oh.
120, 120, 120, kitu kama hiyo, unaona.
120 120.
So tuna watoto tofauti. Na kuhusiana, swali la pili lilikuwa ni kuhusu benefit. Tumeanzisha vitu vingi na kuna campaign pia tulianzisha last year inaitwa No to Drugs, Yes to Sports. So hiyo campaign ilikuwa ni kuimarisha vijana kuhusiana na hiyo. Na kitu kingine twafanya, twatembelea ma schools, primary schools, to have a talk with them, mostly ni wale candidates sana. Na pia madrasa tunaenda tunaongea na wao kwa madrasa kule kuhusiana na drugs, kwa sababu mi naamini ikiwa vijana wataamkia hawatumii drugs, hata wale wauzaji watatafuta mahali pa kuuza, hawatakuja tena Old Town.
Kweli.
Na sasa kama vijana ambao tuko nao leo wamepitia katika zile activities za Old Town Sports for Development. So labda mseme ni vitu gani mmeweza kufanya, uliingia lini na umefanya vipi, na wewe katika maisha yako wewe kibinafsi umeonaje
Old Town Sports for Development imekusaidia vipi?
imekusaidia vipi?
Old Town Sports for Development ni shirika ambalo linakusanya youth wote pamoja, ambao unawaleta pamoja wakati wa school holidays, ambapo skuli zikiwa zimefungwa, ambao mostly hiyo ndo target watu wengi wanachukua youth. Sasa during holidays skuli zimefungwa, madrasa pia ni unakwenda time kidogo, so you have most of your time at home. So ile time yote rather than spending it doing things ambazo ni hazitokusaidia, Old Town Sports for Development imeingia kati kutusaidia sisi kama youth, kutuleta uwanjani na kutupa responsibility kama sisi youth. Hiyo imetusaidia sisi wenyewe mwanzo kiupande wetu wa kiafya, kutujenga kimili na kimisuli. Upande mwingine pia imetutoa kando na kukaa barazani, kukaa na vijana ambao ni rahisi kutuingiza sisi katika kutumia mihadarati. Manake ukitumia muda wako mwingi katika shughuli ya kucheza sports nini, ukifika nyumbani ni kuwa ni tayari ni magharibi usiku, umechoka na huna kazi nyingine ila tu ni kupumzika.
Kweli.
Sasa ukiangalia hiyo ni benefit ambayo mimi mwenyewe kama kijana nimepata. Another thing ni kwamba imeni put away from radicalization. Kama sasa tunainukia, ambao tukiangalia the most target ni youth na sisi ndo youth. Sasa we are being radicalized easily. Kwa hivyo sasa ukiangalia sports imekuja kati, inatusaidia sisi vijana tukiwa kwenye uwanja hatupati zile fununu na zile maneno kuhusu hivi na hivi kuhusu kujiunga na vikundi mbalimbali. Sasa tukiwa kwenye sports inakuwa ni ngumu sana. Hiyo pia imenisaidia sana. Kwa hiyo wito ambalo nataka kuambia vijana wenzangu ambao wako nje ni kwamba tujihusishe na soka ili tujiimarishe.
Mimi mwenyewe nilifaidika kwa sababu pia ni mazoezi, pia najijenga mwenyewe na pia ni chance za kupata ukachukuliwa.
Na kijana mwenye ako pale nje ambaye anakutizama sahii, wewe kama venye umebenefit katika Old Town Sport for Development, unaweza pengine kumshauri nini ama unaweza kumwambia nini, neno moja lenye linaweza kumpa moyo?
Naweza kumsaidia kama tukamchukua tukajoin naye timu ikawa tunafanya naye zoezi, alafu tunacheza naye pia pamoja.
Ah, hiyo ni sawa. Pengine pia unaweza kutuambia nini ama unaweza ambia nini kijana wa pale nje ambaye hajajihusisha na sports ama kitu chochote, yeye yuko tu?
Naweza nikamwambia ni aji tufanye pamoja zoezi na zoezi afanya mtu awe flexible.
So awe mnene, hata kukimbia itakuwa hawezi. Na pia ni chance weza ukachukuliwa huko uzunguni, ukaendeleza maisha yako mbeleni Kupitia sports.
kupitia sports.
Kwanza kuna kila mtu siku hizi akimaliza yatafuta yongoja achukuliwe kazi. Kwa hivyo kuna ile mambo ya kama wewe uko na hiyo you can play football.
Talanta ama ujuzi.
Pia tumeona wachezaji wametoka, wameenda, wamechezea timu za nje, wamechezea hata timu ya taifa, na kupitia football wameweza kujimudu. Kwa hivyo pia it's a way of getting your own employment, ili tusingoje tu labda ile kitu ambayo tumesomea ndo peke yake tunaitegemea ili tupate kazi.
Nilipenda kujiunga na football kuanzia niko mdogo, nilipenda kujiunga kuanzia niko shule mpaka sasa hii na train hapa For Jesus ama na train hapo Mbaraki kwa coach Yusuf Ndere. Nilipenda kuambia mandugu zangu walioko nje na kukaa vibarazani kutumia mihadarati, ni heri uje ujiunge na sisi katika viwanja mbalimbali na katika mchezo wa mpira. Kila mwaka kama tuko off katika skuli, tumepewa kitu cha kupumzika, tunakuja kujiunga katika ligi za kufunguliwa Old Town. Na nahusia ndugu zangu wadogo na wakubwa wanaokaa vibarazani tuje kujiunga katika football.
Na labda Coach Ndere, vile umesema wale vijana ambao unacheza nao ni chini ya miaka 18.
Yeah.
Je, ni changamoto gani ambazo wewe unazipata, kwa sababu wao pia ni vijana ambao wanategemea wazazi wao kwa kipato chochote?
Yeah.
Kwa hivyo labda mara ingine unaweza mwambia tu, uko na fare, twende tucheze mahali kwengine, imeshindikana. Na vitu kama hizi, labda changamoto gani umepata katika running Old Town Sports for Development?
Asante sana kwa changamoto ni mingi na changamoto zozote ni mafunzo. Changamoto naweza sema ya kwanza ni time management. Vijana uweza kuambia tukutane saa 8 wakaja saa 8:30, so ni kitu ambacho hatuwezi kibuild tu rahisi, lakini tuna work on it, ambao hiyo pia ni kitu ya upande wa life skills. Na changamoto nyingine tunapata ni kwa wazazi. Wazazi pia wengine wanatupa changamoto kwa sababu mzazi kumwachilia mtoto wake, tuseme kama mumefanya selection ya timu zote mkachagua best, pengine mnataka kusafiri mwende Malindi mcheze, na pengine mzazi kijana wake bado anaona kamba kwa sababu ya hii hali iliyoko ajui, hajakuwa na ile full trust mtoto wake yuwa work na nani. So tunajaribu kufanya uwiano baina ya sisi pia na wazazi tuweze, ndio maana iko katika nguzo moja katika nguzo zetu za Old Town Sports kuwaleta, na tunawafunza mambo mengi tu.
Na wazazi.
Hiyo ya wazazi tunajaribu waone kitu kule mtaani. Wajua sasa wazazi kuja uwanjani si kama uzunguni, wazazi wanakuja angalia watoto wao, wazazi huko waangalia watoto wao. So tunajaribu kuweka kitu chengine cha responsibility ya watoto ya usafi. So usafi tunaufanya mitaani, ile mitaani kufanya usafi na wale watoto wazazi wao ndo wanaona, wengine wanakuja pia kuparticipate.
Wanaona.
So pale wanajua watoto wao wana work exactly na mtu gani. So hivyo ndo vitu ambavyo twavipata. Changamoto zingine ni kwamba holiday za ikafika hivi ikawa we hauko tayari na let's say trophies nini. So saa ingine unaweza kupanga fixture iko almost kwenda kuisha, wewe hujapata kikombe, trophy za kuleta, zawadi za kuwapa watoto, ambao ni disappointment kubwa.
Hujapata.
Na katika zawadi kubwa ambao mimi naithamini kushinda zote ni zawadi ya discipline team na discipline player. Ndio siwezi kutaka kukosa, kwa sababu chanzo cha yote haya ni nidhamu. Tunataka kuweka nidhamu Old Town. So kikombe kile muhimu na naweza kiweka kikubwa zaidi ni cha discipline player na discipline team, kwa sababu uweze kuimarisha ile discipline pale, na kila mmoja atake kuwa mzuri ndo akishinde kile kikubwa. Wajua unaleta ile competition kwa nini, na competition pia still ni life skill, kwamba uko nje pia mtu ataanzisha biashara yake na mwingine ana biashara hiyo hiyo, so you have to do something extra ndio uweze kumshinda yule.
Mwingine.
So tuna teach life skill through sports.
Sports.
No, sawa sawa.
Na labda nikisema hii sahii tuko mwezi tunakaribia school holidays.
Tuna
Je, kuna wito gani ungependa kutoa kwa wazazi ama kwa wale vijana ambao wangependa kujihusisha, hasa labda mtu ako pale Changamwe ama Likoni ama Nyali anajiuliza anaweza kuwa part of Old Town Sports for Development na anaweza jiingiza? Maanake tunataka vijana wengi watoke katika ile maisha ya uhalifu wajihusishe, ndio ile wakuwe responsible youths vile unasema, maanake hatuwezi endelea bila kila mtu kuchukua jukumu lake kama citizen ama ni nini.
Jukumu lake.
So wito wako tukimalizia ni gani?
Wito wangu wa kwanza itakuwa hivi vitu vafanywa kila mahali. Mwanzo ni tukutane sisi ambao sote twafanya hivi vitu on a different mitaa. So tukutane sisi tu organize kitu ya pamoja. Ikiwa itafanywa, let's say sasa hivi wajua hatuna stadium, pia hiyo ni changamoto kubwa kwa vijana. Sisi tulipokuwa twakulia, the biggest occasion na the biggest place where display football yako ni stadium, of which sahii hakuna.
Ni stadium.
So mtoto wa Old Town yeye ana depend kwa For Jesus ambao ni ground ndogo. So Serani Sports Ground ndo inatusaidia at least kutu host. So naweza sema wako watu wengi wafanya on a different
Areas.
place. So tuungane mwanzo, tujue sote twafanya nini, kisha tuwe na kama curriculum ya yetu ya vijana. Haswa mimi nahimiza sana wale wanaofanya wa vijana chini ya umri wa 18, kwa sababu zaidi ya hapo mtoto ashajielewa, na hata pia kuna NGOs nyingi za saidia hao. So mi natoa wito na kwa yoyote yule, kama ni mtu anataka kusupport, sisi hatutaki kitu yahusiana na pesa, so akiwa anataka kusupport, asupport on trophies, kwa sababu hata referees sana huwa wanashika ni vijana tu, ama sisi wenyewe tu tunashika referee pale, lakini kitu ambayo yatumika pale sana ni hiyo trophies, ndo vitu ambavyo tunahitaji at least ndo ile tournament isonge mbele.
Referee.
Shukran.
Sawa.
Na pengine nikiuliza swali la mwisho tukimalizia, kwa wazazi, ni ujumbe gani unaweza tuma kwa wazazi kutokamana na changamoto yenye umekuwa ukipitia na upande wa wazazi?
Ya, wazazi ningependa itakuwa ngumu, lakini ningependa iwe ni kama shule vile, wakiitwa watajaribu kutuma mtu yoyote aweze kwenda kusikiza, kwa sababu sikufichi, we coaches twa serve part kubwa hata kushinda mzazi, kwa sababu hawa vijana wanataka ule mpira. So kutaka ule mpira, sisi tuweza waambia chochote wafanye, watafanya kwa ajili ya cheze ule mpira. So sisi ni watu muhimu kwa jamii. Makochi ni watu muhimu sana kwa jamii, haswa kwa mchezo wa mpira ambao ni mchezo ambao ni mkubwa dunia nzima.
Kwa vijana ambao wanapenda sports, nadhani wanasikiza sana coach kuliko mwalimu yoyote. Kwa hivyo wazazi na vijana hasa wale ambao wako chini ya miaka 18 wanahitaji ile foundation ndio ili waweze kujielewa. Wakifika ile umri wa 18 wanaweza ku make their own decisions on what is right and what is wrong. So thank you for talking to us today, na tutakuwa tunatoa wito anyone that would like to support Old Town Sports for Development. Hawataki pesa, hawataki kitu ingine ila trophies, and trophies for the best, the most disciplined team and the most disciplined player, so that we can keep our communities peaceful, we can grow, we can all develop through different ways, and sports being one of them.